PMTV Ngumi Kitaa.
Ningependa kumleta kwenu kijana anakwenda kwa jina la Omar Sultan aka Kioko akitoka Fei Heroes.
Naam, ni Saidi Sultani anapanda, Omari Sultani anapanda kwa ajili ya fight kati yake dhidi ya Emmanuel Amosi.
Kucha ukileta uchawi namleta mwanangu ucha mziki damuni na siwachi mpaka kufa nazeeka na makali utadhani kisu cha bucha cha kuwepo nkizisaka usibonyeza.
Mambo yamezidi kuwa ya moto Somba. Wakati huo huo nilikuwa na wakumbusha ya kwamba mchongo uliopo PMBet ni Casino Cashback, yani hii unapata nafasi ya kurudishiwa pesa yako hadi 10% kwa wale ambao wana spini ndani ya Royal Plus, ambapo tusikilize kwanza, nitakuletea huu mchongo vizuri.
Tukiwa tunakwenda kumtambulisha mpinzani wake on blue corner, si mwingine ni Emmanuel Amos kutoka Kimara.
Emmanuel Amos anatambulishwa mchezoni.
Narudia tena, on blue corner, si mwingine kijana kutoka Kimara Saranga, anakwenda kwa jina la Emmanuel Amos.
Kisifasta kisha nachinja marapa na katakata na tupa kwa dasta wananitaka disaster kisa na flow kimasta na rap kama na kifafa sina mashaka mkali wa data Mungu kapanga tabaka hata na jaza kasida kwa Mkapa
Ni pambano ambalo tunajiandaa kwenda kulishuhudia ambalo linakutanisha mabondia wawili wote hao wenye uzito sawa, Omar Sultani dhidi ya Emmanuel Amos, ambapo ndo huyo anatambulishwa ulingoni hapa. Emmanuel Amos ni bondia ambaye tukiangalia pia namna ambavyo anaingia kwa mbwembwe, kwa kujiamini, ni kama vile ambavyo ana uhakika wa kuweza
najua kuwa nakosa kawia toto wa kiume tulia
Tungependa tumsikie referee wetu.
kuondoka na ushindi ndani ya pambano hili.
Naam, hii ni fight ya raundi 6 kati ya Omar Sultani dhidi ya Emmanuel Amos, lakini pia Kaina tutapita katika takwimu zao kujua wamecheza mapambano mangapi, wamepoteza mangapi, wameshinda mangapi. Na Robert Kasiga yeye ndiye mwamuzi, judge namba 1 Agapita, namuona Ndoya Mbise, lakini pia vile vile namuona Saidi Mkonde kwa upande wa judge namba 3, lakini pia yupo makamu mwenyekiti wa kamati ya mpito kutoka kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania TPBRC Innocent Garionoma katika kuhakikisha utaratibu wote. Inspector Ibrahim Kamwe naye pia yuko hapa. Tumsikilize Kasiga akiongea na mabondia. Naam, Robert Kasiga huyo amewapa ruhusa sasa ya mabondia wote kurudi katika kona zao, kwa sababu kabla fight kila bondia anatakiwa kusimama katika kona yake, alafu raundi inapokuwa inaanza anawaita kati, na neno ambalo linatumika pale box stop pamoja na break.
Mwamuzi
Sasa hii ni raundi ya kwanza kati ya Omar Sultani
Round 1. Seconds out.
huyo ni Omar Sultani bwana,
yes, na unayemwona hapo ni bondia kutoka
Round 1.
red corner,
Kimara Saranga, lakini pia vile vile anacheza na bondia kutoka Feiroz hapa, na ni fight ambayo ya main card atakuwa Lupakisio Shoti kutoka nchini Tanzania, yeye anamkaribisha Limbani Lano kutoka nchini Malawi. Ni pambano la raundi 10 uzani wa light heavy, na nikwambie tu wanapigania mkanda wa PST, Pugilistic Syndicate of Tanzania, mkanda huu unaitwa hivi, lakini kwa upande wa wanawake ni supporting main card Jessica Mfinanga, yeye anacheza na Sofia Ramadhani Hamisi, yeye anamkaribisha Sofia Ramadhani katika Pugilistic Syndicate of Tanzania, mkanda huu wa PST. Na tunaye hapa mwenye mkanda wake kabisa. Ukitazama katika meza ya uchambuzi nipo na Kaina, na Kaina upande wa pili tu wa screen ambapo sisi tunachambua, huyu ambaye amevaa t-shirt ya blue bahari ama form 6, huyu mzee wengi hawamuoni, lakini wao wanamuona, atapanda pale baadaye.
namuona hapo,
Huyu ndio mwenye mkanda wake, ama mikanda ambayo inapiganiwa, huyu mzee Emmanuel Mlundwa ndio mwenye mkanda wake. Umeelewa vizuri? Lakini huyu ndio mwanzilishi wa mchezo wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Huyu ndo amecheza na Kanyaboya, na huyu ndio ambaye amesababisha Tanzania tumelipata neno Kanyaboya. Kanyaboya miaka hiyo ya 80 70 alikuwa ni bondia ambaye anatamba. Walikuwa wakicheza ngumi kipindi hicho gerezani. Kwa hiyo Kanyaboya anaweza akatoka mtaa Kongo au Tandamti, anaenda anapiga piga shadow boxing mpaka ulingoni, afu akifika pale raundi ya kwanza anapigwa. Kwa hiyo alikuwa ni kama mandonga fulani wa enzi hizo. Kwa hiyo baada ya pale sasa, kutokana na umahiri wake wa kutamba, lakini ulingoni hana nguvu, ndo lile neno jina lake la Kanyaboya ndo likaja kuwa maarufu nchini Tanzania.
ndio.
Tuendelee na fight na nitakupa story nyingi. Yes.
Namna hiyo Emmanuel Sultani na mpinzani wake kutoka Saranga, nikiwa namaanisha Emmanuel Amosi akicheza na Omari Sultani, wanapishana, wanabadilishana mikono, na hii ni raundi ya kwanza katika pambano la raundi 6. Piga jabu, piga body punch, jab imefika, right, jab, right nyingine, right imefika. Wow, yes, anashambulia, anashambulia, anamaliza. Yes, Amosi anamaliza. Oh, raundi imebakiza dakika kadhaa, lakini Emmanuel, yes, Emmanuel Amos akicheza na Omar Sultani, anapiga jab, anapiga na hatimaye Robert Kasiga anamrudisha 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9.
Huyo ni Emmanuel Sultani kutokea Blue Corner. Emmanuel Amos, yes.
Tunaendelea, anamwambia njoo, anamwangalia anaweza kutembea vizuri, na ndio taratibu zilivyo. Mwamuzi akikuhesabia ukisema unaweza kuendelea, anakuita kwanza, unaweza kutembea, unapiga hatua, piga jab, piga right, piga body punch vizuri. Yes, Emmanuel Amosi ashindwe yeye, anashambulia, anamaliza. Yes, anashambulia, anashindwa kujiokoa, ya kwanza, ya pili, ya tatu, piga. Oh! 1 2 3 4 5 6 7 8 na mwamuzi anamfuta, anamwambia unaweza kuendelea,
Omar Sultani kutokea Fair Heroes ambazo yeye tunaonekana hapa pambano lake raundi ya kwanza tu.
lakini ni pambano raundi ilikuwa imeshakwisha na amepigwa knockdown mbili katika raundi moja, na kwenye ngumi ukipigwa knockdown moja mpinzani amekuwa amekutangulia raundi moja mbele, akikupiga knockdown ya pili amekutangulia raundi mbili mbele.
Ndio.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuweza kuzi counter punch zile knockdown ama kuja na comeback ambayo kama utaweza ili uweze kumpiga knockdown mbili ili kuweza kwenda sawa. Mpaka sasa Omar Sultani yeye anaongozwa na Emmanuel Amosi, lakini pia nikwambie tu main card ni raundi 10, Lupakisho Shoti akimkaribisha Limbani. Hii ni raundi ya pili, niko na mwenzangu anaitwa Kaina.
Seconds out of the ring.
Tukumbushe promotion za PMBet.
Tunakwenda kwenye seconds out.
Ni kwamba mchongo sasa hivi una uwezo wa kupata nafasi ya kurudishiwa hadi 10% ya pesa yako ndani ya PMBet.
Tunakwenda kwenye round 2. Seconds out.
Kama umeweza kubashiri milioni 5, ndugu yangu, utarudishiwa asilimia zako 10 kama pale ambapo umepoteza.
Seconds.
Na huu ndio utofauti wa PMBet na kampuni nyingine za kubashiri. Lakini kwa kuzingatia vigezo na masharti ambavyo wao wamekuwekea, lazima uwe umejisajili, lakini pia lazima uwe umecheza na PMBet ama tayari
Round 2.
Yes.
umeshaanza kuspin michezo mbalimbali ndani ya kasino.
Oh.
Hiyo ni PMBet ndani ya www.pmbet.co.tz.
TZ. Yes, Emmanuel Amosi dhidi ya Omari Sultani raundi ya pili. Anaonekana bado Omari anakabiliana na changamoto kubwa kutoka kwa Emmanuel Amosi kwa sababu inawezekana gadi yake kidogo ina shida, lakini pia tanki lake limetoboka. Piga yes, ameenda down tena. Mwamuzi Robert Kasiga anampeka na bondia 2 3 4 6 6 7 8 8.
Mwamba anasema haiwezi kuisha kirahisi hivi hivi bwana. Bado nipo.
Anamwambia siwezi. Mwamuzi anamwambia njoo.
Somba.
Ngoja. Mwamuzi anamwambia njoo.
Nipo sawa.
Piga hatua nikuone. Knockdown ya tatu katika raundi mbili. Emmanuel mwenyewe tu yes. Kamweka kwenye target, anapiga body punch, anamkatia ringi. Yes, piga body punch nyingine. Amekuwa ana gadi dhaifu. Hii ni pambano haliwezi kuendelea. Haliwezi kuendelea. Na kwenye ngumi bondia kiungo kimoja kikigusa chini kiungo kimoja ni mwamuzi lazima akuhesabie, lakini hii ni knockdown ya 4.
Knockdown ya 4.
Haonekani kufuta, haonekani kuonyesha shout out. Nilikwambia pambano haliwezi kuendelea na pambano limetamatika katika raundi ya pili. Mimi naitwa Soma, mwenzangu anaitwa Kaina. Na Kaina, nikumbushe takwimu.
Somba, nikikupitia katika takwimu za Emmanuel Amosi ambaye siku hii ya leo amekuwa man of the match wa pambano hili ambalo alikuwa anakutana na Omar Sultani, ni kwamba ana michezo 29 ambayo amecheza. Huu unaenda kuwa mchezo wake wa 30, lakini kati ya michezo 29 ambayo amepambana, michezo 18 yote ameweza kufanikiwa kuondoka na ushindi, huku akishinda kwa KO michezo 11.
Yes. Ni pambano
Amepoteza michezo 10 tu na michezo mitatu ndio ambayo amepoteza kwa KO.
kati ya Omar Sultan na Emmanuel Amos, tukiwa tunasubiri majibu kutoka kwa majudges, na hii basi ni Fair Heroes Sports Promotions wakishirikiana na PMTV, powered by PMBet, sponsored by Fair Heroes Sports Promotions, Fair Heroes Fitness Club, PMBet, Magic Builders International, Uwazi Natural Herbs, WSMA Entertainment, TPBRC, Divine Wellness, Fair Heroes Martial Arts, Azula Beach Club, Ashora Printers, It's All About Cards wakiwa ni wadhamini wa usiku wetu wa leo.
Ina maana inaonyesha kabisa namna gani ambavyo yuko bora zaidi pale ambapo anapanda ulingoni. Leo hapa anaondoka na ushindi mwingine ambapo anaenda kuongezea pale ambapo ameshinda.
Tukiwa tunasubiri majibu kutoka kwa majudges, unatupata moja kwa moja live kupitia PMTV. Na sasa basi tupo na majibu kutoka kwa majaji. Kutokana na uamuzi wa majaji, mshindi ni Blue Corner by KO ndani ya dakika 1 na sekunde 30, Emmanuel Amos.
Naam, ilikuwa ni swala la muda kwa upande wa Emmanuel Amos kwa sababu alikuwa akicheza na mpinzani ambaye haweki gadi, akiweka gadi anakaribisha ngumi nyingi, panchi nyingi zimetoa kwake.
PMTV Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, Fei Heroes Sports Promotion, TPBRC na PMBet.